Ni aje mwanafamilia wa Safi Online, issue ambayo tumesogezewa hivi punde ambayo tumetufikia hapa ni issue ya Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya na Fred Vunja Bei ambaye ni mfanyabiashara maarufu sana hapa nchini. Mange Kimambi bana ametusanua issue ya wawili hawa kuwa ujauzito alionao Jokate ni ujauzito wa Fred Vunja Bei bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana ametusanua issue hiyo na sisi tunaenda kunukuu kama alivyokiandika, lakini Mange Kimambi alianza kwa kusema ya kwamba Jokate ana mimba ya mjomba Amazing. Jokate ana mimba ya mjomba Amazing Fred Vunja Bei. Lakini tuendelee kunukuu, alisema ya kwamba guys, it is official. Leo ndo nimeweza kuconfirm kuwa Jokate ana mimba na muhusika wa mimba ni Fred Vunja Bei. Kumbukeni kuwa Fred Vunja Bei ana mke na watoto wawili South Africa. Kuna dai kuwa Happy sio mke wa ndoa kabisa, kwamba walizaa tu. Unaona, hii ndio issue ambayo naifuatilia hapa. Kwa familia aliyotoka Jokate, jinsi walivyoshika dini, kama kweli Vunja Bei sio mume wa mtu, ingeshafungwa ndoa sasa hivi kabla ya kujifungua kama Lulu. Kama ilivyokuwa ya Lulu Mama Juzo, unaona? Lakini Lulu pia aliolea akiwa na mimba. Lulu pia aliolewa akiwa na mimba kama ilivyokuwa Jokate. Wanasema tusanua kama Jokate familia aliyotoka isingekuwa ya kidini sana, basi ndoa ingekuwa tayari. Unaona bana. Lakini aliendelea kwa kusema ila da Magufuli aisee, ona kafa mwaka tu. Mwaka tu Jokate kabeba na mimba. Magufuli angebaki hai na hisi mtoto wa mtu. Na hisi mtoto wa mtu ingebidi azeeke bila mtoto. Watu wangedhani mgumba, maana kuzaa na Magu. Kuzaa na Magu ingekuwa noma, ingebidi aishi bila mtoto bana. Ametusanua hiyo issue bana Mange Kimambi huwa ujauzito bana uliopo kwa sasa kwenye tumbo la mwanadada Jokate ni ujauzito wa Fred Vunja Bei bana. Fred Vunja Bei bana na Jokate ni kwa muda sasa wametoka kimapenzi. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakazungumzia swala hili. Unaona, wakaja huyu hapa wa kwanza alikuja akasema kwamba Fred hajamuoa Happy. Alikataa kwanza. Fred hajamuoa Happy na siku zote akiambiwa amuoe huwa hataki. Fred hajamuoa Happy na siku zote akiambiwa amuoe huwa hataki. Happy kazaa naye two kids, kazaa nao watoto wawili tu. And labda kisheria kama ukiishi na mtu more than 3 months ni mmeo, ila in relationship hajamuoa, ila anajali sana familia yake. In relationship hajamuoa lakini anajali sana familia yake. Huyu alikuja akasema hivyo, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba ila Mange watakuwa wanakuchukia sana. Yani, akaweka emoji za kulia, Mange watakuwa wanakuchukia sana yani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ulivyoolewa na mzungu nani alikupangia? Huyu hapa alikuja akasema ulivyoolewa na mzungu nani aliyekupangia? Lakini huyu hapa na Jokate alizaa na Ali Koba. Jojo ana mtoto tayari au nasi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mwacheni ajizalie jamani, kwani shida iko wapi? Mwacheni ajizalie jamani, kwani shida iko wapi? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Magere huyu alikuja akasema Mange wengine sisi timu Magufuli. Mange wengine sisi hapa ni timu Magufuli mpaka kesho. Bana wewe usiwe unachafua hali ya hewa humu. Wewe ulijitoa, sisi tupo kanda ya ziwa bana. Wewe si ulijitoa bana, sisi tupo kanda ya ziwa. Sisi bado ni timu Magufuli bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema yani nilikuwa na mheshimu lakini nimemshusha vyeo vyote. Alikuwa anaheshimiwa lakini umeshushwa vyeo vyote. Mimi naona mheshimiwa kajishusha sana. Vunja Bei sio level yake. Naona mheshimiwa kajishusha sana, Vunja Bei sio level yake. Yaani kama aliamua kuchukua, basi hapa kakosea tena pakubwa sana du. Lakini huyu hapa alikuja akasema du. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwani Mange Jokate Si alikuwaga mjamzito huyu, tena mimba kubwa tu, kipindi kile Zamaradi anafanya 40 ya sala. Kwa hiyo yule mtoto yuko wapi? Au alikosa? Au alikosa? Lakini huyu hapa alikuja akasema, ila haya maisha ka na uzuri wote mheshimiwa wote kaangukia kwa kaka kicheche wa mji da, kwani hakuna watu wa maana jamani, waheshimiwa wenzie. Haya, nimehuzunika sana kwa hili bana. Kwani hakuna waheshimiwa hata mkuu wa mkoa. Huyu ndo anachokimaanisha. Lakini dada, mapenzi hayachagui. Utaenda kutua kwenye mti gani? Lakini huyu hapa alikuja akasema, yani wadada wa mjini ndo mjini wanamwacha hoi, ndo wanaume mnawachakaza, ila kuoa wanaoa wife material. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba unamaanisha nini akijibebea mimba? Unamaanisha nini akijibebea mimba? Kijinga, kwani kuna kubeba kwa aina gani? Msikalili maisha bana, msikalili maisha. Mtoto Bi Baraka ana kazi nzuri, umri unaruhusu ndoa yenyewe ziko wapi? Wanaume wenyewe ndio hao wa siku hizi bana. Lakini huyu hapa, mbona JOKETI ana mtoto? Lakini mbona JOKETI ana mtoto? Lakini huyu hapa alikuwa kama mimba ni ya Vunja Bei basi nimehuzunika. Kama mimba ni ya Vunja Bei basi huyu amehuzunika. Lakini huyu hapa alikuja DC, umekatikia ndani bila ndoa kama mimi, maisha shikamoo. DC umekatikia ndani bila ndoa kama mimi, maisha shikamoo. Lakini huyu hapa alikuja, ila hakuna afadhali hata kidogo. Wi, kwani Fredi hapana. Kwa Fredi hapana. Aise, kutokana tu na status ya JOKETI bana. Kutokana na status ya JOKETI, kwa Fredi hapana. Hongera zake mtoto ni baraka kubwa, lakini huyu DC wenu ana kichwa kibovu. Hivi kweli malezi aliyolelewa, elimu aliyoipata, wadhifa alionao, hivi mtu unaweza kujibebesha mimba kijinga hivyo? You can tell. Hayuko pua na mimba yake. Kajibana mpaka kachoka. Hii ni ile kurudi mjini kutaka kushindana na watoto, hata akija kuolewa kesho kanisani, yani kaji well down big time. Ni aina unatoka nje well done. Lakini huyu hapa anasema ka huwezi posti mada zako bila kumtaja Magufuli jamani. Lakini huyu hapa master wa bongo hawajielewi. Yani ukishatoka na mkuu, yani wewe ni mheshimiwa. Sasa wavulana wa kuvaa jezi za kuchanika wa nini? Kwani hawaingii mifano ya kina Faraja? Hawaigi mifano ya kina Faraja mtoto. Lakini huyu hapa mtoto asifanane na Vunja Bei kwa kweli, bora.